Katika hotuba yake ya kwanza muhimu tangu kusitishwa kwa kampeni za uchaguzi kutokana na janga la virusi vya korona na kuzuka ghasia na maandamano kufuatia kifo cha George Floyd, Joe Biden amesema kitu cha kwanza akichaguliwa rais ni kuleta umoja miongoni mwa Wamarekani.
And everybody is frightened. And everybody's angry.
Kila mtu anaogopa hivi sasa na kila mtu amekasirika.
And the first thing we have to do is bring people together.
Na jambo la kwanza tunachobidi kufanya ni kuwaleta watu pamoja.
Sounds corny, but we got to bring them together. You may recall from the time I announced, I said I wanted to unite the country.
Inaweza kuonekana si jambo rahisi, lakini hebu niwaambieni, ikiwa hatutaunganisha pamoja taifa letu na kila kitu kinafanyika kwa amri ya utendaji, basi hiyo ni utumiaji mbaya wa madaraka.
Everybody's saying, I think that's naive. But let me tell you something. If you don't unite the country and everything is done by executive order, that's called abuse of power.
Biden ambaye atapambana na Rais Donald Trump katika uchaguzi wa mwezi Novemba alikuwa anazungumza na viongozi wa mji wa Philadelphia, hasa wa Marekani weusi, siku moja baada ya waandamanaji kuondoshwa kwa nguvu nje ya White House.
The bad news about democracy, the good news, it requires consensus. You got to get people to agree how to move forward.
Ingawa habari za ghasia na mali kutiwa moto zilitanda katika vyombo vya habari, lakini maandamano mengi yamefanyika kote nchini kwa amani na kuleta mchanganyiko wa watu na ujumbe wa umoja. Maria ni mmoja kati ya kina mama waliojitokeza kutoa wito wa mageuzi.
Black people in this country have never had equal protection under the law.
Watu weusi katika nchi hii hawajapata kamwe kupata ulinzi sawa chini ya sheria. Haijapata kutokea. Watoto wangu wanapotoka nje ya nyumba wakiwa wamevalia tisheti inayofunika kichwa maarufu kama hudi, huwa sina wasiwasi. Lakini kila mama hapa ana hofu juu ya mtoto wake, hasa watoto wakiwa weusi. Hili ni kosa na si haki.
Waandamanaji wengi wanatafuta njia za kuendeleza mbele vita vya kupatikana haki za kiraia badala ya kufanya ghasia. Mwandishi huru Christiana Mpokoswa anatoa wito kwa waumini wa kanisa lake lenye mchanganyiko wa watu kuchukua hatua.
As a believer, really grieves me the most is that in a nation that claims to be Christian, that these things really misrepresent God's will.
Kama muumini, kitu kinachonihuzunisha mimi zaidi ni kwamba katika taifa ambalo linadai ni la Wakristo, mambo haya yanatendeka ambayo hayawakilishi matakwa ya Mwenyezi Mungu.
And I have two Black boys, and one of the very first things that I taught them about who God is, is that he is just.
Mimi ninawaambia vijana wangu kwamba Mungu anataka haki kutendeka.
Hayo yakitendeka, waandamanaji wengi wameanza kusafisha miji yao kutokana na maandishi yaliyoandikwa kwenye ukuta, kufagia vioo kutokana na madirisha ya maduka kuvunjwa na watu kuungana pamoja. Licha ya juhudi hizo, hata hivyo, hapo jana usiku polisi walilazimika kutumia mabomu ya machozi na kutawanya watu waliokuwa wakikaidi amri ya kutotoka nje iliyotangazwa katika miji mingi ili kukabiliana na ghasia, na kulikuwepo na wizi wa ngawira katika miji kadhaa, mfano huko New York. Katika mji huo jana, polisi wanaripoti waliokamata watu 200, hata hivyo wakisema ni wachache kulinganisha na watu 700 waliokamatwa siku ya Jumatatu usiku. Abdu Shakur Abud, Sauti America, Springdale, Maryland.